Them safety, Lord God. Impact them in a mighty way. Let there be a turnaround, my Master, I pray. In the name of Jesus, all sessions be powerful. They shall be great, I pray. Anoint the ministers, Lord, with the season anointing. In the name of Jesus Christ, we give you glory. None shall be regret for coming, but they shall be blessed of you. I worship you. I give you glory. I give you honor. I magnify your name. I declare this day blessed. I declare none of the scheme of the enemy shall prevail. I declare and I declare, I order the day it shall cut the word of God. It shall not cut any spell of witches. In Jesus' mighty name, we give you glory. We declare light of God over our day. I worship you. I love you, Master. I honor you, King of Glory. Holy Spirit of God, have your way. I pray that as Lord God has said every word, as for revelation influence, as simplicity, that we shall understand your perfect will and you do with us as you will. We love you, we honor you. We give you all the glory. You are mightier, you are holier, you are faithful God, you never change. Oh, be glorified. Be glorified forever. Be glorified forever. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe. Shangwe na vigelegele. Hallelujah. Amen. Amen. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things.
May have an abundance for every good work.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Tuweke makofi yetu. Amen. Shukuru Bwana kwa baraka. Na kwa jirani yako amefika, yeye ni shujaa. Anaenda mbali, piga makofi mazuri. Keep on winning. Keep on winning. In Jesus' mighty name. Amen. Asante kwa Bwana wabariki, wapigie wanakwaya wetu makofi wa kimataifa. Hallelujah. Glory to God. Mnaenda mbali. Keep on winning. Tunaweza tukaketi keti vizuri. Hakikisha umekaa na jirani, umekaa karibu na usikae peke yako, kaa na mtu karibu. Fellowship. Numbers chapter 27. Numbers chapter 27 verse 1. Kitabu cha Hesabu. Andiko inasema hivi: wakati huo wakakaribia hao binti wa Selofehadi mwana wa Heferi mwana wa Gileadi mwana wa Makiri mwana wa Manase na jamaa za Manase mwana wa Yusufu, na majina ya hao binti za Selofehadi ni haya: Mala na Noa, Hogla na Milka na Tirzah. Nao wakasimama mbele ya Musa na mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya wakuu na mkutano wote mlangoni pa hema ya kukutania, wakisema, baba yetu alikufa nyikani, naye hakuwemo katika mkutano wa hao waliojikutanisha kinyume cha Bwana katika mkutano wa Kora. Lakini alikufa katika dhambi zake mwenyewe, naye alikuwa hana wana wa kiume. Verse 4. Kwa nini basi jina lake kwa nini jina la baba yetu kufutwa katika jamaa zake? Kwa sababu alikuwa hana mwana wa kiume. Tupe sisi urithi pamoja na ndugu zake baba zetu.
Basi Musa akaleta neno lao mbele ya Bwana. Bwana akasema na Musa akamwambia, hao binti wa Selofehadi wamenena lililo haki. Kweli utawapa milki na urithi pamoja na ndugu za baba yao, nawe utawapa urithi wa baba yao. Bwana na bariki kusoma kwa neno lake. Tumekuwa tukiongea kuhusu breaking limitations ama mental limitation, na nataka nitumie haya maandiko tuendelee kuangalia zaidi, kwa sababu mara nyingi yale mambo ambayo yanatuzuia huwa percentage kubwa ni sisi tumejizuia. Jinsi unavyojiona, maandiko inasema as a man thinketh so he is. Jinsi mtu anafikiria ndivyo alivyo. Ambia jirani yako, jirani yangu, vile unavyoniona ni vile nafikiria. Sema I am a product of my thoughts. Sasa vile ulivyo wewe ni vile umekuwa ukifikiria. Kwa hivyo ukichange mafikira utakuwa mtu tofauti. Sema amen. Ndio maandiko inasema Romans chapter 2 verse 2 inasema kwamba your mind be transformed. Be transformed by renewal of your mind. So kuna nafasi ya kubadilisha ama kuisha mafikira zetu ambayo ndio inatufanya tuwe better ama tuwe watu ambao wako better than vile tulikuwa. Kwa maana kila wakati Mungu amekupea nafasi, atarajii ukae vile ulikaa jana, anatarajia maisha yako yaendelee mbele. Sema amen. Yaani ni mapenzi ya Mungu wewe uwe wa kunawiri ama uwe wa kwenda viwango na viwango, na kama utaenda vile viwango itabidi uwe wa kutafakari neno la Bwana, sababu ndio litakufanya ubadilishe nia zako ama to renew your mind. Amen. Na kwa hivyo maandiko inasema hivi, hawa binti wa Selofehadi wakamwendea Musa, wakamwendea Musa, wakamwendea Eleazar na wakawaendea makutano wote. Kwa hivyo ni watu ambao walikuwa na ujasiri mwingi. Maandiko inaanza kusema, inaanza kutupea majina yao. Ninatuambia majina yao tumesoma na haya majina ni sawa na mimi na wewe. Lakini yalikuwa ni majina ya mabinti. Lakini sababu alienda na ujasiri, wakatambua baba yetu alikufa nyikani. Na kweli alikufa sababu ya dhambi zake, si zile za uasi. Na wakaendea Musa wakamwambia baba yetu alikufa nyikani. Kwa hivyo wako very clear. Na alikufa kwa dhambi. Hakufa kawaida. Lakini si dhambi ile ambayo ni ya Kora, ni ya dhambi zake mwenyewe. Na kwa hivyo kwa nini jina lake liangamie na sisi tuko hapa? Tumekuja utupe urithi pamoja na majoba zetu. Tumekuja utupe urithi pamoja na ndugu zake. Hawa ni watu ambao wamejua hata kama hatufai kupewa, we have a case to plead. Hatutaingia kwa nchi ya hatutafika, hatutakataa kupokea kile ambacho ni chetu. Wale wengine sikia, na kuombea ukawa na macho ya kuona mbele. Hawa mabinti wanaongelesha Musa. Musa anagawia watu vile watagawiwa nchi watakapofika kule, sababu yeye hatafika. Na wakajua tusipopokea kutoka kwa Musa hatujui kule mbele mambo yatakuwaje. Kwa hivyo we plead our case before Moses, ili tukifika kwa nchi ya ahadi, yule ambaye atatufikisha kama ni Joshua, tutakuwa na kumwambia Musa mtumishi wa Bwana alisema. Hatutakuwa na kesi ambayo yaani tutafika tuwe ni kama tuko yatima kule. Tunaweza tukawa yatima huko nyikani, tunaweza tukawa yatima kabla, lakini tukivuka ile ng'ambo ingine tutakuwa na urithi. Nimekuja kusema ile hali huko inaweza ikawa, lakini mahali Bwana anakupeleka utakuwa na urithi. Hawa binti wakasema lazima tuclaim ile ahadi ambayo ni yetu, ile ambacho ni cha baba yetu, sababu kama baba yetu angekuwa hai tungepokea. Wakajua na sisi hata kama hayuko jina lake halitapotea, tutapokea. Wakamwambia Musa, tupe ile haki ya baba yetu.
Na Musa akapeleka ile kesi before the Lord, akaipeleka mbele za Bwana kwa sababu ilikuwa ni jambo haijawahi tendeka. Sikiza mtu wa Mungu, sikiza hapa Nyali West. Maandiko inasema arise and shine for your light has come. Isaiah chapter 6. Kwamba inuka na uangaze, kwa maana mwangaza wako umefika. Wakati ambapo unasema dunia itajaa giza totoro, wakati mambo yamejaa giza, wakati kila hali ukiangalia inaonekana giza, ni wakati wako wa kuinuka na uangaze. Yesu alisema I am the light of the world, na yeye ako ndani yako. Kwa hivyo wewe mahali ambapo unatokea kuna giza, unafaa mwangaza uonekane. Na akasema hivi kwamba mamlaka yote amepewa naye amekupea, na nakwambia go to the whole world. Kwa hivyo wakati unapeleka Yesu ambaye ako ndani yako, unapeleka mwangaza hata mahali ambapo kuna giza totoro. So what do you need to arise and shine? Ni ukuwe na ufahamu kwamba mwangaza, ukuwe mnajua kwamba nimebeba mwangaza na kwamba mwangaza wangu nuru yangu imefika, na kwa hivyo nikiinuka ninaangaza. Judges chapter 5 verse 6, maandiko inatuambia hivyo, in the days of Shamgar, ama siku za Shamgari na siku za Yaeli, the highways were deserted, njia kuu zilikosa watu wa kutembelea. Life in the village ceased, maisha yakakosa ladha kule bara, kukawa hakukaliki, sababu hali ilikuwa mbaya, ilikuwa ni vita, ilikuwa ni kukimbizwa, mpaka mimi Deborah nikainuka kama mama Israeli. Naomba haya majira wa mama wakainuke, hata wakitoka Women on Fire watatoka wakiwa on fire. Akainuka kama hawa mabinti. Nafikiri hii ni season ya wamama, semeni amen. Kwamba mabinti ambao hawana jina wameonekana kupuzwa, wakapokea ujasiri na wakatokea mbele ya mtumishi wa Bwana na congregation na mbele ya priest, wakapetition their case. Naye Bwana ilipopelekwa mbele za Bwana akasema wako na haki, they are right, na ikawa law, ikawa sheria, na wakapokea kile ambacho ni cha kwao. Nikwambia, life is unfair, you don't get what you deserve, you get what you fight for. Haya majira utapigania chochote ambacho ni cha kwako, na ukipigania ukapokea kwa jina la Yesu Kristo. Wakati njia watu wanatembelea njia za kando wakijificha, highways were deserted. Kwa hivyo hakuna gari, inamaanisha walikuwa wanapitia njia za kujificha. Lakini mama akainuka na akaleta msaada. Naomba tukiinuka, Bwana akaleta msaada akikutumia wewe, ambaye hata watu hawafikiri. Wakati unainuka, Bwana akakutumie kwa njia ya ukuu. Kwa hivyo wakatokea mbele za Musa wakamwambia, baba yetu alikufa kwa dhambi zake, lakini sisi tunahitaji tupokee urithi. Vile utafanya sisi hatujui, tunajua tuna haki ya kupokea. Kila wakati ukitokea mbele za Bwana, usiangalie hali yako, ipeane mbele za Bwana, acha isumbue Mungu. Usiseme mimi sijasoma, usiseme mimi sina, usiseme hiyo ni, don't think that. We peana kesi yako mbele za Bwana, acha isumbue Mungu, si wewe. Mambo mengine tunaangalia na tunajipima kulingana na akili yetu na uwezo wetu, na hivyo tunafungia Mungu nafasi yake. Nani angejua kwamba Mungu anaweza akatumia mama kama Debora kukomboa watu ambao wamekaa kwa vita? Nataka uione hivi vita ambazo ziko zimekuwa zile za recent imekuwa wapi? Iran na Israel, ambapo hakuna utulivu. Mama inuke tu, si mwanajeshi, na alete suluhisho. Okay, acha tuendelee, iko karibu. Acha tuongelelee Kenya na Somalia, ile ya Kismayo. Zilo vita zimekaa hivi, mtu mama inuke tu from hapa Nyali West na amalize hizo vita. Okay, acha tuna narrow down. Ile maandamano imekuwa imechacha kila mahali. Mama inuke tu, ama binti kutoka hapa Nyali West na aseme tu jambo na ilete suluhisho, uwe na utulivu kabisa. Hivyo ndivyo Bwana tunamaanisha kwamba anafanya mambo ambayo Watu hawezi wakafikiria. Kwa hivyo when you petition your case, wakati unaomba, wakati unapigania kile cha kwako, wakati unachukua hatua, chukua na ujasiri ukiwa unajua Bwana anakuwezesha. Kwa hivyo wakamwendea na Musa akaenda mbele za Bwana na akaenda kuomba, na Mungu akamwambia hivi, hawa binti wako na haki ya kupokea kutoka kwa Bwana, wako na haki ya kupokea urithi, wasikae. Acha nikuambie jambo, a closed mouth is a closed destiny. Kama hawa binti wangenyamaza, wangefika kule wakose urithi, wangekosa majira ya kupokea. Kuna majira pia, the appointed time. Kama wangepokea wakiwa na Musa, hata wakivuka kule pengine Joshua wangewasikiza, pengine hata wakifika kule wakivuka hawangekuwa na ujasiri wa kusema wapewe. Kuna mambo mengine utahitaji kujua ni wakati upi, and you petition, na unaomba na unapokea kwa wakati, na ukipokea sometimes unapokea spiritually, then manifestation inakuja baadaye. Hata hao walipokea wakiwa bado hawajafika, ili wakifika kwa nchi ya ahadi pia wakapewa sasa. Amen. So usiangalie hali vile ilivyo, kile unahitaji kuinua ni imani yako ndani ya Bwana. Usiangalie yale mambo ambayo yanakusurround na ukubali yaumbe kitu ndani yako. Angalia Mungu ambao unaye ambaye ni mkuu. Hawa watu ambao walikuwa wamekimbizwa in Judges chapter 5 verse 6 and 7. Na anasema njia kuu zilikuwa hazipitiki, watu walipita kando vichochoro. Hatujui hiyo hali ilikuwa imekaa muda gani. Walikuwa wameteseka, walikuwa chini ya kukandamizwa, hali ambayo ilionekana haiwezi katatuliwa kwa muda, lakini wakati Bwana alianza kuitatua, sikia, Mungu anatafuta mtu. God is looking for a man ambaye atasimama kwa nafasi na amtumie. Wakati Deborah alisimama kama mama akatoa unabii, lakini yule ambaye alikuwa ni komanda ama mfalme, yule ambaye angeenda kwa vita, akawa ana uwezo wa kuconceive, akawa ana uwezo wa kupokea neno la Bwana kwa imani, na akamwambia nitaenda kama tutaenda na wewe. Naye huyu mama akamwambia tutaenda, sababu mimi nimeamini Mungu ambaye ameniongelesha, lakini utukufu utamrudia mwanamke. Na unajua ilifanyikaje? Kwa zile vita walienda na Bwana akawapa ushindi, lakini yule ambaye ni Sisera, yule ambaye alikuwa ni mkuu, komanda, falme, alikimbia akaacha farasi. Sikia, kuna wakati mwingine vita inachacha, inakuwa ile mguu unakuwa na mbio kuliko farasi. Na alipokimbia mahali aliepa kukimbia kujificha, alijificha kwa hema ambayo ilikuwa na mama ndani, na akamwambia nifiche, nifiche mahali. Akasema kama vile pastor alituambia, wakati unafunga mtu anaenda anamwambia nifiche kwa mkokoteni mahali ni kule. Akamwambia nifiche, mama akamtafutia maziwa, nisaidie na maji. Mama akampa maziwa mala ndio alale vizuri, na akalala. Naye akachukua ile nyundo na akamgongelea a peg hivyo, ya komanda akauliwa na mama. Vita ambavyo vilikuwa vimekaa miaka mingi, mwisho wake ikawekwa climax na mama ambaye hajaenda kiganjo, mama ambaye hajui kutumia bunduki. Nasema hivi, yale mambo utatenda yataandikwa kwa chronicle, sababu ni Bwana atakuwezesha. Ni Bwana. Maandiko yanasema by the help, Psalm 18 verse 29, kwa msaada wa Bwana, by the help of the Lord I leap over the wall, I scale over the wall and I run over a troop. Kwa msaada wa Bwana ukakimbize jeshi. Nasema hata kama itakuwa ni jeshi kuu utaikimbiza. Ikija jeshi ya mapepo utaikimbiza round hii. Ikija jeshi hapa adui akiinuka kama gharika, Roho wa Bwana akainue kiwango, na ni wewe atatumia kuinua kiwango. Kama kuna ukuta ambao umesimama mbele yako, haya majira Bwana akakuwezesha, you shall scale over it.
Utairuka kwa maana Bwana anakuwezesha. Usiseme mimi ni mzito siwezi. Usiseme sina uwezo. You are well able. Jinsi unajiona. Na anza kujiona ukiwa better. Anza kujiona na unasema na Mungu wangu je? For our leaders ambao Musa alikuwa amechoose the best of 12, best of 12 from each tribe. Lakini walipojiona wakajifananisha na parare. How comes huyu ni mtu amejiona yeye si mwingine, amemuona. Amemuona kama amejiona kama panzi. Wajua vile ambavyo, sikia acha nikwambie point. Vile ambavyo unajiona na sisi tutakuona hivyo. Ama wanadamu watakuona hivyo. Kwa hivyo sikia hii. Ukijiona uko dustbin, watu watakudump, watadump on you. Ukijiona uko ukijipresent kama sword, tutakuogopa usitukate. You present yourself as a thief, tutakuogopa usituibie. Ukijipresent kama a sharp spear, tutakuogopa usitudunge. Lakini ukijipresent as a man of God, as a woman of God, as a person of dignity, we will embrace you. Na watu pia watakuembrace. Ukijiintimidate, shetani atakuintimidate zaidi na watu pia. Naomba kuanzia leo utatembea na ujasiri wa Bwana. Utembee ukisema niko na Mungu mkuu. Hali inaweza ikakaidi lakini niko na Mungu mkuu. Sikia, usidunishwe na kile ambacho unapitia. Ushindi uko upande wako. Nisikia mhubiri mmoja akanitia moyo. Wakati anapitia mambo mazito, watu wakamwambia mbona nasikia hivi? Akawaambia napigana na shetani na yeye anapigana na mimi. Game injaisha, ikiisha utatujaji. Kwa hivyo wakati ambao unapigana naye pia anakupiga, ni vita. Si haijasema ni yeye, ni wewe utampiga kila wakati. Mahali kuna vita anaweza akagonga na wewe unamgonga, lakini ushindi mwisho utakuwa nao. Kwa hivyo usidunishwe na hali ambayo unapitia nzito, uko na ushindi. Sema amen. Kila mtu ako na vita zake, na usione aibu vita zako. Usiseme watu watanionaje. Unapigana na ushindi utakuwa nao at the end of it. Sema amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie haya majira, nikaone pumziko, nikaone baraka yako kwa maisha yangu. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, sitadunishwa na chochote, nitakuwa hodari, sitawekewa mipaka na chochote, nitafika hatima yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Nakuombea kwamba Bwana atakusaidia, utaona na utajiona jinsi Bwana anavyokuona. Mungu akikuona anakuita shujaa mkubwa. Anasema wewe ukiwa peke yako you shall chase 1,000. Na Mungu amekupea ushindi na utashinda kila kitu. Naomba uchukue sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana. Chukua sadaka yako ya imani. Kama uko na fungu la kumi, take the best offering you have. Fungu la kumi utatayarisha. Inua hiyo sadaka mbele za Bwana. Baba, asante kwa kila mmoja kutolea, ukakubali matoleo yetu Bwana, ukabariki, badilishe hatima na ukainua watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini. Amen. Kama unalipa na M-Pesa 991070 ndio paybill, account 2A Nyali West. Special seed pia tayarishe ulete kama uko nayo. Kama hujaleta ile ya screen, jitahidi ifike, na najua Bwana atakutenda wema.
Asante kwa kupatikana. Naomba this fire we keep on burn, we keep it on burning. Hii wiki yote tunamalizia kwa ushindi na utaona matendo makuu ya Bwana kwa maisha yako. Kama tumetoa, tusimame kwa miguu yetu. Baba, asante kwa kila mmoja wetu. Naomba baraka zako zikawa juu ya maisha yao, walinde, waongoze jinsi wamekuheshimu Bwana, wakaheshimike siku ya leo, watakapotembelea milango ikawafungukie kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana, malaika wa ulinzi ambao linda hii nyumba akatulinda tukitoka jinsi ametulinda tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Salimia watu wawili watatu. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Asante.